Ya asubuhi hii leo kwenda mchana. Awali ya yote, ningependa kujua ni wageni wangapi ambao tumesali nao kwa siku ya leo. Wageni kabisa ambao yumkini mara yao ya kwanza kabisa. Leo hakuna. Hiyo naye siku ya namna yake. Kwa hiyo wenyeji wenzangu, napenda kuwakaribisha katika kipindi hiki cha pekee, kipindi haya ya mchana. Kimsingi, kulingana na taratibu za kanisa, hiki ni kipindi cha mahubiri ya mchana, na taratibu zimetuongoza kwamba tusichukue muda mrefu sana katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni kipindi cha kusikiliza. Ni kipindi cha kukaa na kusikiliza, alafu ni kipindi ambacho hakina maswali ndani yake. Ni kipindi tu cha kusikiliza. Mbarikiwe na Bwana. Juma hili limekuwa la pekee kwangu kwa namna moja au nyingine, kwa namna ifuatayo. Ni mengi tu, lakini haya. Sikupata mwongozo wa shule ya Sabato kabisa. Nimetafuta kanisani hapa sikupata. Nimetafuta kule nyumbani kwamba labda nimeuweka wapi, sikupata. Mpaka kuja kufikia asubuhi hii ndipo ninakutana kwamba kitu nilichokiandaa kumbe ndicho kitu ndio mada ilikuwa inatembea kwa wale wanaojifunza mwongozo. Tuko pamoja? Shauku yangu ilikuwa inanisukuma sana sana kushiriki na kanisa ujumbe wa sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo. Yaani kwa mara ya kwanza asubuhi vijana wanasema ninagongea ninagongea lesoni, alafu ninajikuta ndilo somo ni moja ya masomo yanayofundishwa. Kwa hiyo hili nikalichukua kwamba ni habari njema kwangu, limenirahisishia ujumbe, lakini pia nikajua Mungu anafanya kazi pamoja nasi kama binadamu. Mada yetu tunayokwenda kuiangalia ina kichwa kinachosema njoo huku nitakuonyesha. Njoo huku nitakuonyesha. Nilikuwa nimeandaa katika fikra zangu angalau iweze kuwepo picha hapa. Nimechunguza picha row zote ambazo tunazitumia hapa, hakuna picha niliyokuwa naitaka. Nikajitahidi kutafuta njia nyingine mbadala. Nilikuwa na kitabu fulani nimekuja nacho hapo, kwamba angalau tu nichukue picha mnato alafu tuiweke kwenye kompyuta alafu tuiproject pale, na yenyewe imegoma. Sasa nikaona hii nayo ni siku ya namna yake. Hata hivyo, tunapokwenda kuangalia sura, fikra zangu zilikuwa zinituma huko. Tunapokwenda kuangalia sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo, engo yangu itakuwa tofauti sana na somo la leo la lesoni, ijapokuwa wote tutajifunza katika ukweli wa sura ya ngapi? Ya 17. Naposema engo, ninamaanisha mimi focus yangu. Na focus ni nini? Okay. Na msisitizo wangu hautakuwa katika kile kilichokaziwa katika masomo ya shule ya Sabato. Ninayo engo fulani ambayo ndio nimeikusudia. Na engo yenyewe ni nini? Ninachotazamia sana kukishiriki na wewe katika sura hii ya 17, naomba unielewe mapema. Sipo kwa ajili ya kueleza moja baada ya jambo jingine linalopatikana katika sura ya 17 ya kitabu cha Ufunuo. Badala yake, ninachohitaji kushiriki na wewe katika mchana huu wa leo ni njia ambazo Mungu amezitumia kufikisha ujumbe huu kwa Yohana. Haleluya. Yaani njia ambazo Mungu alizitumia ili kufanikisha ujumbe wa sura ya 17 upate kuonekana na kusomeka kama unavyosomeka. Hii ni engo ambayo kwa nyakati fulani ukienda kwa haraka hutaiona, lakini hili ndilo somo letu kwa siku ya leo. Kwa ajili ya macho yangu ningependa kushiriki baadhi ya mafungu katika sura hii ya 17 kama ifuatavyo.
Nitasoma fungu la kwanza, nitasoma pia fungu la pili. Angalia mitambo yako ina misi, lakini nitasoma fungu la tatu. Nitakapomaliza kusoma mafungu hayo, basi nitakualika tu moja kwa moja twende katika mada ya leo. Sura ya 17 fungu la kwanza na sura yote kwa ujumla ni moja ya sura muhimu sana katika maandiko matakatifu na katika kitabu cha Ufunuo, kwa sababu kweli kama zinavyoonekana katika sura ya 17 ni moja ya kweli ambazo zinapaswa kila mmoja aliye mfuasi wa kweli wa Yesu apaswe kuzielewa, na ninaamini kila mmoja akielewa kweli hizi zitamsaidia. Wewe angalia sura ya 17 inamtaja mwanamke, lakini zaidi ya mwanamke ni mwanamke kahaba, zaidi ya ukahaba ni kahaba mkuu. Hamjambo. Lakini pia huyu mama kwa habari ya viwalo au mavazi ndiye mwenyewe anavaa dhahabu, naam, ana mavazi mekundu, naam, ana mavazi ya zambarau, ana vitu vya thamani na lulu huyu mama. Hata hivyo usafiri wa mama huyu anao usafiri anaotumia yeye, anaendesha juu ya nini? Ya mnyama, na mnyama huyo ni mwekundu sana, lakini kama hiyo halitoshi, amejawa majina ya makufuru huyu mnyama. Huo ndio usafiri wake. Lakini huyu mama yeye ni mtengeneza pombe. Nimesema mtengeneza pombe ni mgema kwa Kiswahili nafikiri. Ni mgema, anatengeneza pombe, anatengeneza mvinyo. Sasa pombe yake hiyo moja inakwenda kwa wafalme wa nchi, lakini wakazi wote wa dunia hii wameshalewa kwa mvinyo wake. Kama hivyo halitoshi, huyu mama kahaba mkuu anasema kwa habari ya zinaa yake iliyokubuu, yeye hataki mbwa wadogo wadogo. Nimesema hataki mbwa wadogo wadogo, watu wa chini chini. Yeye akitaka kuzini anazini na wafalme wa nini? Wa nchi. Sio mama wa kawaida huyu, sio mama wa kawaida, sio mama wa kawaida. Lakini mama huyu pia anatajwa kwamba ni mlevi. Huyu mama kahaba ni nani? Mlevi. Lakini kileo chake ni tofauti na vileo vingine. Yeye amelewa kwa damu, na sio damu tu, ni damu ya watakatifu, lakini kama halitoshi na mashahidi wote wa nani? Wa Yesu. Huyu ni hii sura ni ajabu sana, ina jumbe za ajabu sana, ina jumbe za ajabu sana. Lakini huyu mama analo jina, jina lake linaonekana ni la siri, kwa hiyo halionekani onekani, lakini nasema kwamba limeandikwa tena wapi? Katika kipaji cha uso wake. Linasemaje? Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Sio kitu kidogo. Ukiambiwa mahali anapokaa yeye anaketi makazi yako katika maji mengi. Hamjambo? Wewe ulishawahi kukaa kwenye maji mengi? Uzuri wa sura hii ni huo, una jumbe za msingi sana, na nimekuambia leo katika mada hii, huo sio ujumbe wangu kwa siku ya leo, pamoja na uzuri wa mambo hayo pamoja na huyo mama mzuri huyo na kikombe chake cha dhahabu mkononi. Ndiyo, leo sio ujumbe wangu. Katika sura hii ya 7 nimekuambia katika ujumbe wangu mchana huu, nahitaji kushiriki pamoja na wewe juu ya njia ambazo Mungu amezitumia kuwasilisha kwa Yohana ujumbe huu muhimu wa sura ya 17. Na njia hizi tukizifahamu, ukizifahamu zitakusaidia kukusogeza karibu na Mungu kuliko ilivyokuwa. Na kama tulivyoimba, na kaza mwendo wapi? Mbinguni. Kila siku nafanya nini? Napanda juu, na ombi langu ninaposafiri, Bwana uniongoze juu. Mada yetu ya leo, mafungu yanasema, akaja mmoja wa wale malaika saba Wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Fungu linalofuata, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa uasherati wake. Fungu linalofuata tunaendelea kusema, akanichukua katika roho hata jangwani, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Ndiyo fungu la sita. Fungu la sita linasema, nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Sehemu ya mwisho ndiyo ninayohitaji. Nami nilipomwona nikastaajabu ya ukuu. Hilo ndio neno ninalotafuta katika sura hii ya 17. Nahitaji tujifunze chini ya kichwa kimoja kinachosema njoo huku nitakuonyesha. Hii ndiyo mada yetu ya leo. Njoo huku nitakuonyesha. Sikia, mpango wa Mungu, makusudi ya Mungu, nia ya Mungu, haja ya Mungu kwa kila mwanadamu anayeishi, anatamani sana kufunua mapenzi yake kwa kila mtu. Haleluya! Yaani kusudi la Mungu, dhamira ya Mungu ya siku zote ni kutaka kuufunua ukweli wake, maajabu yake kwa kila mwanadamu anayeishi. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Hata hivyo, tunasema hivi, tusoma Biblia yote kwamba katika ufunuaji wa ukweli huu, ili Mungu aweze kudhihirisha kweli zake hizi kwa kila mmoja wetu. Vijana wa sasa na watu wa sasa wanasema vigezo na masharti kufanya nini? Kuzingatiwa. Na vigezo hivi ndivyo nataka tuviangalie katika sura hii ya 17. Tukimaliza kuviangalia vigezo hivi, basi mada yetu itakuwa imefikia. Somo letu linasema njoo huku nitakuonyesha. Tuombe. Baba, tunakwenda kuangalia baadhi ya sehemu muhimu kwa ajili ya somo letu la leo katika sura hii ya 17 ya kitabu cha Ufunuo. Nitumie kuthibitisha na kueleza kweli hizi ambazo ni muhimu sana kwa kila mwanadamu na kwa kila mmoja aliyeko hapa. Kwa jina la Yesu, amen. Ukisoma vizuri sura hii ya 17 inaanza na neno moja. Zipo kweli nyingi, lakini nahitaji tu mambo matano katika fungu la kwanza, la pili, la tatu na la nne kidogo na la sita. Nahitaji angalau mambo matano muhimu uweze kuiangalia ili uweze kuelewa zaidi, ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu zaidi, ili uweze kumfahamu Mungu zaidi, ili uweze kukuza mahusiano yako na Mungu zaidi kuliko jana, kuliko asubuhi hadi mchana huu, ili uzidi kumfahamu Mungu zaidi. Mambo haya yanakuhusu. Mambo haya yanaonekana katika kitabu cha Ufunuo yanakuhusu. Jambo la kwanza, ili uweze kukuza uhusiano wako na Mungu, jambo la kwanza, kubali mwaliko wa Mungu, njoo huku. Haleluya. Ukisoma Biblia, maandiko matakatifu, mara kadhaa Mungu amekuwa akiita watu wake. Utagundua jambo hilo. Na mara alipokuwa akiwaita, neno hilo limetumika sana kuwaita watu kwamba njoo, Au njoo huku, ili kwamba neno hili njoo huku ni mwaliko. Mwaliko gani? Mwaliko wa mtu wa Mungu kumuita mwanadamu kutoka kule aliko kuja kule Mungu aliko. Sikia nikwambie, kama unahitaji kukua katika Yesu, kama unahitaji kusonga mbele katika kumfahamu Mungu, kama ungependa kukuza uelewa wako juu ya Mungu, kama ungependa kufahamu mapenzi ya Mungu kwako wewe, kama ungependa kujua mpango wa Mungu zaidi kwako, kama binadamu unayeishi, kama mama unayeishi, kama kijana unayeishi, kama binti unayeishi leo, kama mtoto unayeishi, ni vema kujua mpango wa Mungu, na ili ujue ni lazima ukubali mwaliko wake, njoo huku. Kwa lugha fupi, ukubali kuingia katika mahusiano na nani? Na Mungu. Kukubali kuingia katika mahusiano na Mungu ni maamuzi ya mtu ya kila siku, sio maamuzi ya siku moja tu. Ni maamuzi ya mtu ya kila siku ya kutaka kudumisha uhusiano wako na Mungu, kuingia mahusiano na Mungu, na daima utasikia sauti, njoo huku. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upo msafiri, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Ukiimba wimbo huo kwa tafakari, unao ujumbe tunaoendelea nao kwamba yupo Roho Mtakatifu ambaye daima anasema msafiri, yaani wewe mshiriki mmoja na mimi mshiriki mwingine, kwamba ipo sauti ya daima ambayo Mungu anaisema kupitia Roho Mtakatifu, msafiri mwenzangu, fuata mimi, yaani Roho Mtakatifu naongoza nyumbani. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya Ukristo ni lazima yaanze na jambo hilo, njoo huku, njoo huku. Na Mungu daima amekuwa na mpango unapoitikia mpango wa Mungu. Kwa hiyo ili Mungu afanye jambo hilo, kutoka mahali ulipo, kutoka katika mazingira uliyo nayo, kutoka katika tamaduni zako, kutoka katika tamaduni zako za Kichaga na za Kijita, kutoka katika tamaduni zako za Kisukuma na za Kijaruo, kutoka katika tamaduni, kutoka katika mazoea yako ya Kigogo, tamaduni za Kigogo, toka huko. Hilo ni jambo la kwanza. Mara nyingi mahusiano yetu na Mungu yamekwama kwa sababu ya kigezo hicho. Hatuko tayari kusikiliza sauti ya nani? Ya Mungu na mwaliko wa Mungu. Njoo huku, maana yake toka huko, toka duniani, toka katika mazingira hayo, achana na kazi hiyo, achana na mambo hayo. Huo ndio mwito wa Mungu wa kwanza unaonekana kwa Yohana. Yohana ungetaka kumjua alikuwa anamfahamu nani? Mungu. Na hapo kufikia hapo sura ya 17, Mungu alikuwa ameshaongea na Yohana kwa njia nyingi. Ndiyo, ameona tangu sura ya kwanza vinara, ameona yule kiumbe wa ajabu, macho kama nini? Kama moto, ameonyesha vinara vile. Sura ya pili hiyo na ya tatu, malaika wale wa kila kanisa, ameona farasi, wengine wekundu, weusi, wa kijivu, ameona. Ameona pia ameona juu ya baragumu, ameona mambo mengi juu ya mwanamke, ameona juu ya mtu ambaye mguu wake wa kuume umekanyaga bahari na nchi, ameona kitabu, ameona maono mengi kwa ujumla. Hadi kufikia sura ya 17 ambayo inapakana na sura ya 16, ndipo tunasikia mmoja wa wale malaika wangapi? Saba wanaoshughulika na mapigo mangapi? Ya mwisho. Kwa sababu sura ya 16 inashughulika na mapigo ya nini? Mapigo saba ya mwisho ambayo ni rasmi kwa ajili ya waovu.
Sasa ndipo anamwambia ukweli mwingine. Ninachotaka kukuambia hapa ni nini, mtu wa Mungu? Ni kwamba inawezekana kabisa kwamba wewe unao uzoefu na Mungu. Haleluya. Na inawezekana kwamba Mungu alishakufanyia maajabu mengi. Na inawezekana kwamba hata ile miujiza ambayo Mungu amekufunulia huenda ni usiku. Hata hivyo, ninachotaka kukuambia ni hiki: hupaswi kuridhika na hayo. Tunapaswa kusonga mbele daima na kuingia katika uzoefu mwingine na Mungu kama ndiyo nia yako. Mada yetu ya leo inasema njoo huku. Wapi? Aliko Mungu. Aliko Mungu. Na kuna nini huko? Kwamba Mungu anaahidi nitakuonyesha. Sura hii inataja hivi: Yohana alipokuwa amekubali na kuamini ahadi ya Mungu, kwa sababu ahadi ya Mungu ni ipi? Nitakuonyesha. Nitafanya nini? Nitakuonyesha. Ndani ya mada hiyo inataka kutuambia kwamba daima Mungu anapotuita huwa ana jambo la kutufanyia, huwa analo tamko analotaka kututamkia kama ahadi. Na ukisoma Biblia mwanzo mpaka mwisho imejawa ahadi za nani? Za Mungu. Mungu ameahidi kufanya mambo mengi sana kwa wale wanaomfuata, wanaoitika mwito wake. Mungu ameahidi kutufanyia mambo mengi. Kwa Yohana anamwahidi nitakuonyesha. Na ukweli unafuata ukweli wa tatu. Baada ya kwamba Yohana amekubali njoo huku, kutoka huko Biblia inatuambia kwamba Yohana kwa kuitika mwaliko huo anaamini ahadi za Mungu, kwa sababu Mungu amemwambia nitakuonyesha. Kwa lugha nyingine nitakufunulia. Kwa lugha nyingine nataka kukuambia kwamba nitakufafanulia mambo mengine, kwamba anataka kumwambia hayo ulishokwisha kuyaona hayatoshi. Sasa Biblia inatuambia tena katika sura hiyo ya 17 ya kwamba Yohana alipokuwa amekubaliana na jambo hilo, basi anaambiwa kwamba Roho wa Mungu akamchukua, akanichukua katika nini? Roho. Alafu anampeleka wapi? Jangwani. Mambo hayo mawili nahitaji nikusaidie kidogo, tusaidiane. Kwamba Yohana alikuwa katika mazingira fulani aliyokuwa ameonyeshwa mambo mengi. Hata hivyo, Mungu anamgusa kwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kumgusa kwa Roho Mtakatifu, anambadilishia mazingira. Watu wanaofanya production za video wanasema location. Anamuondoa katika nini? Location. Alipigia picha katika eneo hili na hapa, sasa anabadilisha location, anakwenda katika maeneo mengine. Mungu, hiyo ni tabia yake. Tabia yake katika jambo hili. Chukulia kwamba sisi tunasafiri. Chukulia kwamba wewe unasafiri. Tuchukulie kwamba sote tunasafiri. Na tunakwenda kwa nani? Kwa Mungu. Na ya kwamba tumekubali mwaliko wa Mungu wa njoo huku, tumeshakubali na ndio maana tuko hapa. Lakini tuchukulie kwamba sisi sote tunaamini ahadi za nani? Za Mungu. Ndiyo, pamoja na kwamba zipo nyakati tunateleza. Hata hivyo, inapokuja katika swala la kumfunulia ukweli ambao Mungu alikuwa amekusudia kwa Yohana, anasema hivi, akanichukua katika roho hadi wapi? Akanichukua katika roho hadi wapi, watu wa Mungu? Jangwani. Kuwa katika roho ni kuongozwa na Roho nani? Mtakatifu. Maono ambayo Yohana ameyaona, alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu. Maisha ya Yohana yalijawa Roho Mtakatifu, na huyo Roho ndiye aliyemuongoza kila alipokuwa Mungu anamtaka kwenda. Unajua, Pengine siyo milimani atakaponiita, pengine siyo baharini. Aha, kuna wimbo wa namna hiyo, lakini anaponiita, kwamba sitaweza kufanyaje jamani, niko tayari kwenda. Nachotaka kusema ni nini? Kwamba Mungu anazo njia anazoongoza watu wake kupitia Roho Mtakatifu. Kwa Yohana hapa tunaona sehemu ambayo Mungu aliichagua kwamba ili Yohana azidi kupewa maono mengine kuhusiana na kweli za msingi, ilikuwa ni lazima abadilishiwe mazingira na kupelekwa wapi? Jangwani. Sote tunajua uzoefu wa jangwani angalau kijiografia. Jangwani ni sehemu ambapo kuna joto kali, asante sana. Jangwani ni mahali ambapo hakuna maji ya kutosha, kiu inatawala. Jangwani ni mahali pakame, hewa yake nzito, lakini kuna majangwa mengine ambayo yanakuwa kinyume chake wakati wa jioni. Jioni kunakuwa na baridi kali sana, mchana joto kali sana. Jangwani hakuna uhai jangwani, isipokuwa kidogo kidogo tu. Jangwani ndiyo sehemu ambayo Mungu aliichagua kwa Yohana sasa kumpeleka kule ili kwamba aweze kumfunulia mambo makuu. Nataka kukukumbusha hivi, sote kama wasafiri wa Mungu, sote kama wana wa Mungu, sote kama watu tulioitika mwito wa Mungu wa njoo huku, tusitazamie kuishi katika mazingira mamoja tu, kwamba tusitazamie kwamba maisha yetu yatakuwa katika hali moja tu, hali tu inayofanana, hali ya pesa nyingi tu, hali ya akaunti yako nzuri tu, hali ya afya yako salama tu, hali ya masomo yako kwenda vizuri tu, hali ya watoto wako kwenda vizuri tu, hali ya kutokuugua, hali ya kutokupata shida. Hatuna kitu cha namna hiyo. Ili tuweze kumfahamu Mungu zaidi, ili Mungu azidi kujifunua kwetu zaidi, na ili tuweze kufahamu mapenzi ya Mungu kwetu zaidi, nyakati fulani selectively ataturuhusu twende jangwani. Haleluya! Unapitia jangwa gani? Pengine nikuulize, umewahi kupitia jangwa gani? Sikia nikuambie. Umewahi kuingia katika shida gani? Matatizo gani? Mambo gani yaliyokunyima utulivu? Mambo gani yalikuondolea furaha? Au kwa sasa hivi tunapoongea unakutana na jambo gani ambalo linakunyima furaha, ambalo linakunyima amani, ambalo linakuondolea utulivu, linasababisha pressure? Sikia nikwambie, hiyo ni moja ya njia za Mungu anazokuongoza kwazo. Haleluya! Huna sababu ya kuogopa, usihofu, yupo Mungu. Usihofu, Mungu anajua unapopita. Usiwe na wasiwasi, Mungu anajua. Ajenda ya Mungu ni juu ya watu wake. Haleluya. Mungu hana kitu anachokiangalia zaidi kuliko watu wake. Kama wewe ni mtu wake, jua ajenda ya Mungu kubwa kwako ni wewe. Anajua mahali ulipo, anajua tatizo ulilo nalo, anajua mahangaiko yako, anaona machozi yako, anasikia kilio chako. Hata hivyo, haimaanishi kwamba Mungu amekuacha. Mungu alipokuwa anataka kujifunua zaidi kwa Yohana, anamtoa kule alipokuwa, anampeleka katika roho, kumpitisha katika nini? Jangwa. Na anapofika kule jangwani, ndipo anaona maajabu hayo ambayo nimekwambia. Sikia nikwambie, mtumishi wa Mungu, Ukristo wetu unajengwa na mambo makuu. Moja, njoo huku, kukubali mwaliko wa Mungu, kukubali mwaliko wa Mungu. Ukristo wetu unajengwa na kuamini ahadi za Mungu. Nitakuonyesha, nitakuonyesha, nitakufanya uone, nitakujulisha, nitakufahamisha.
Lazima ukubali ahadi za Mungu. Kubali ahadi za Mungu. Kama Mungu umewahi kusoma katika neno lake anasema anatunza watu wake, amini. Kama umewahi kusikia kwamba Mungu analinda watu wake, amini. Kama umewahi kusikia hata mahubiri wanakuambia Mungu anatunza watu wake, amini. Ishi kwa imani. Yohana alifanya hivyo, aliamini, lakini tambua kwamba ndiyo zipo nyakati ambazo unapaswa kupita jangwani. Hata hivyo hupaswi kukata tamaa, hupaswi kukata tamaa. Kule jangwani alipokuwa Yohana, ndipo Mungu alimfunulia kweli za ajabu. Ndipo aliona maajabu makuu, maajabu yanayohusiana na wakati wa mwisho, maajabu yanayohusiana na hatari za watu wa Mungu, maajabu yanayohusiana na wokovu wa watu wa Mungu walio waaminifu. Licha ya changamoto zote hizo, sikia nikwambie, sikia nikukumbushe jambo hili. Kama ni makusudi yako kuishi pamoja na Mungu, kama ni makusudi yako kutembea na Mungu, kama ni makusudi yako kukuza uhusiano wako na Mungu, naam, neno linasema njoo huku nitakuonyesha, njoo huku nitakuonyesha. Kubali mwaliko wa Mungu. Rafiki, usilegeze mwendo. Rafiki, usichoke, usikate tamaa kwa yale unayokutana nayo, usihofu kwa yale unayokutana nayo. Njoo huku nitakuonyesha, njoo huku nitakuonyesha. Biblia inasema hivi, Yohana alipokuwa amekubali, Yohana alipokuwa amekubali, katika fungu la 6 unaweza ukasoma kutoka hapo ulipo. Hebu soma, ushiriki pamoja na wewe katika fungu hilo. Sura hiyo hiyo ya 17 fungu la 6. Karibu. Naam, soma.
Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu
Akamwona yule mwanamke, nimeshamweleza, ndio.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Ndiyo, na ulevi wake akaona yeye amelewa damu ya watakatifu wa Yesu.
Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu.
Nataka neno hilo. Nami nilipofanya nini? Nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Kumbuka Mungu alimwahidi katika ahadi, nitakuonyesha, si ndio hivyo? Alafu hapa Yohana anaeleza uzoefu wake, nikaona. Haleluya. Nini tunachoweza kujifunza pale? Mungu anapoahidi, ahadi zake ni za kweli. Haleluya. Yaani Mungu ahidi watu, hatoi ahadi hewa. Ukiamini ahadi za Mungu nitakuonyesha. Yohana anasimama, nikaona. Haleluya. Kwamba tunapodumu kuamini ahadi za Mungu, utimizo wa Mungu ni thabiti. Utimizo wa Mungu ni hakika. Ndio maana sasa badala yake Yohana anakuwa msimuliaji. Ilikuwa ni ahadi, lakini sasa ukamilifu umetimia. Anasema nilipoona nikastaajabu ajabu kuu. Ndugu zangu, nataka kushiriki na wewe jambo hili. Unajua, nyakati fulani tumedhani kwamba tumeshafika. Nyakati fulani tumejivunia uzoefu wetu uliopita. Ni kweli ulishafanywa maajabu. Ni kweli Mungu alishakutendea mambo. Ni kweli wewe ni mcha Mungu, sawa. Ndiyo, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini nyakati fulani tumetumia kweli hizo kwa kutudumaza. Hebu angalia, nikupatie mifano michache. Yohana alikuwa ameona njozi nyingi, sawa? Lakini baada ya kuona anasema nikastaajabu ajabu kuu. Kwa hiyo anataka kutuambia nini? Kwamba kwa kile alichokiona kilikuwa ni kikubwa na cha pekee sana, yumkini kushinda na yale yote ambayo Mungu amefanya nini? Amekuwa akimwonyesha. Hayo ndiyo maisha ya Ukristo. Lakini angalia, tumwangalie Daniel. Daniel mahali fulani katika sura ya 9 ya 10 hapo anapewa recommendation kwamba yeye ni mtu anayependwa sana. Lakini katika sura ile ya 10 anaona baadaye, anaona kitu cha ajabu. Hapo anasema kwamba alipokuwa amefunuliwa akasema kwamba sikusaziwa nguvu ndani yangu, nami nikajichukia. Mungu alipokuwa amemtokea, Kristo alipokuwa amemtokea, aliona kwamba ndani yake hauna wema wowote, hana uzuri wowote. Asema nikajichukia zaidi. Nini ninachotaka kukuambia?
Kadiri Mungu anavyokuwa akijifunua kwetu, mara nyingi kadiri Mungu atakavyokuwa anatufunulia kweli zake, ndivyo tutakavyoona kwamba hatufai, na ndivyo tutakavyoona kwamba tunamhitaji Kristo zaidi. Ndivyo tutakapohitajika kwamba nakaza mwendo mbinguni, kila siku nafanya nini? Napanda juu, nakaza mwendo mbinguni, kila siku napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana, Bwana uniinue juu kwa imani hata mbinguni juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Ungependa kushikamana na Mungu? Ungependa kukuza uelewa wako juu ya Mungu? Ungependa kuwa rafiki wa Mungu? Ungependa kudumu kuwa mwaminifu kwa Mungu? Njoo huku, nitakuonyesha mambo makuu. Huo ndio mwito wa Mungu. Kubali maongozi ya Mungu, kubali mashauri ya Mungu, kubali maelekezo ya neno lake. Acha ujanja ujanja, acha ujuaji juaji, acha kiburi, acha kuridhika ridhika, acha kwamba ninajua. Wote walio waaminifu kwa Mungu na wote waliopata sifa kubwa za Mungu, moja ya vitu vilivyowatofautisha, walinyenyekea kwa Mungu, walifuata maongozi ya Mungu, walikiri kwamba wao si chochote, walikiri kwamba wao hawafai, na daima walimtafuta Mungu. Kama ndiyo nia yako, simama tuombe. Kama ndiyo nia yako, simama tuombe. Kama ndiyo nia yako, simama tuombe. Kama hiyo ndiyo nia yako, simama tuombe. Lakini pengine nichukue na hatua hii. Pengine kuna mmoja kati yetu alikuwa amerudi nyuma, umerudi nyuma, ninamaanisha umerudi nyuma. Lakini pengine leo ungependa kuanza mahusiano mapya na Mungu. Kama hilo ni kusudi lako, njoo tukushike mkono, njoo tukuombee. Kama uko hapo, tembea, muda ni mfupi. Tumia fursa. Kama ulikuwa umerudi nyuma, kama ulikuwa unajaribiwa kurudi nyuma, kama ladha ya mambo ya mbinguni ilikuwa inakwenda kupotea na mivuto ya ulimwengu inakwenda kung'ang'ania, ndiyo ikaonekana kuprevail au kushinda juu yako, na leo unahitaji kufanya maamuzi mengine mapya ya kutembea na Mungu, ya kukubali mwaliko wa Mungu. Kama ndiyo nia yako, tembea kuja hapa mbele tuombe wote. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Napenda kushika mkono wako. Mungu akubariki sana. Mungu akutie moyo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana binti, Mungu akusaidie. Kama kuna mtu mwingine, karibu. Mungu na Roho wake wanasoma mioyo. Asante sana kijana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Kuna mtu mwingine kule? Ni swala la kujisalimisha. Ni swala la kukubali mwaliko wa Mungu. Njoo huku. Njoo huku aliko Mungu. Njoo huku uliko uponyaji. Njoo huku kuliko na ufunuo mkubwa. Mungu atakuonesha mambo makubwa na ya ajabu usiowahi kuyajua. Mungu yuko tayari kujifunua kwako. Mungu yuko tayari kukupatia mafunuo mapya, maono mapya yanayohusiana na maisha yako, maono mapya kushinda yale unayong'ang'ania nayo. Kuna mtu wa namna hiyo? Kama kuna mtu wa namna hiyo, karibu sana sana, sogeeni hapa wale mlioko tayari tuweze kuomba. Karibuni, karibuni tuweze kuomba. Basi na tuombe. Baba yetu uliye Mungu wetu, wewe unatupenda, wewe unatujali, na mpango wako mkubwa ni kujifunua kwetu zaidi na zaidi. Una mpango wa kutufahamisha mambo makubwa yanayohusiana na maisha yetu. Una mpango wa kutufunulia wazi juu ya mpango wako ulionao juu ya maisha yetu na ya hapa ulimwenguni na hata umilele. Tusaidie kuitika mwito wako. Tusaidie kuyaishi mapenzi yako.
Watoto wako hawa tumesimama na wengine wamepiga hatua kuja hapa mbele, wanahitaji nguvu mpya, wanahitaji uweza mpya utokao kwako, wanahitaji maongozi mapya yatokayo kwa Roho wako. Hebu kwa neema yako Yesu uwaguse watoto wako hawa, uwatie nguvu watoto wako hawa, uwapatie mianzo mipya, uwawezeshe kutembea na wewe, hata kama itakuwa ni lazima kwenda jangwani ndipo ujifunue kwao. Bwana, na ufanye hivyo, imani yao isitindike. Kwa jina la Yesu, amen.
Ya ndilo lilokuwa neno ya siku ya leo ambayo Mungu alipanga watu wake walisikilize. Basi Mungu awabariki mnapotafakari neno la mchana.